أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر الحاضرين، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. Ndugu Waislamu, awali ya yote, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia salamu nyingi kipenzi chetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia sala na salam kipenzi chetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama tulivyotangaziana jana kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kwamba tutafanya darasa yetu ya tafsir katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, na tumependelea tuanze katika Suuratu An-nabai, ni juzuu ya Amma. Tutaanza Suuratu An-nabai na kushuka chini. Ndugu zangu Waislamu, kama tunavyofahamu, kitu muhimu sana kwa Muislamu ni kuisoma Qur'an kwa kuizingatia na kufahamu maana yake, kukifahamu kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala kilivyoteremshwa na kuzingatia yale ambayo yapo ndani yake na kuyafanyia kazi. Na hilo ndio linatakikana kwa mwanadamu wakati wake wote, ajitolee katika kujifundisha kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala na kujua maana yake, kama vile alivyosema al-Imam Ibn al-Qayyim, a'la al-himam fi talabi ilmi al-kitab was-sunnah. Mtu hima yake kubwa na malengo yake makubwa ni kutafuta kujua ilmu ya kitabu na sunna, kukifahamu kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala kama vile kilivyoteremshwa. Na sisi katika kueleza tafsiri ya Qur'an hatutotumia akili zetu au uhodari wetu, bali mategemeo yetu makubwa sana ni kutegemea kitabu cha Taysir al-Karim Ar-Rahman, Taysir al-Karim Ar-Rahman fi tafsiri kalam al-Mannan للإمام المفسر الفقيه الأصولي عبد الرحمن بن ناصر السعدي رحمه الله تعالى. Tunakuwa tunategemea tafsiri yake kwa kunukulu neno kwa neno na kulijaribu kulitafsiri, pamoja na kwamba tunaweza pia vile vile Kuingiza maneno mengine ya wanawachuoni mbalimbali ambao watakuwa wametuelezea kwa ufasaha zaidi katika hizo aya ambazo tutaziona ndani yake zina utata. Na leo tutasoma kidogo, lakini insha Allah katika masiku yanayokuja tutakuwa tunafanya tarjama, tunakwenda haraka haraka, sio watu wa kutia nanga kukaa muda mrefu sana, bali malengo yetu ni mtu kufahamu yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyakusudia katika maneno yake matakatifu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah subhanahu wa ta'ala anasema amma yatasaalun anin naba'i azim, amma yatasaalun anin naba'i azim. Neno hilo kwanza, hilo la amma yatasaalun, hapo asili yake katika neno la amma, asili yake ni an na ma. Hiyo katika amma yatasaalun, asili yake ni neno an na ma, kisha ikaingizwa nuni na mimu, nuni ikaingizwa katika mimu, kisha ikaondolewa alifu, alifu kwenye ma imeondolewa, alafu nuni ikaingizwa katika mimu, ndio maana ikasomeka amma. Na maana yake ni swali inaulizwa, an ayi shay'in, ni kitu gani hao? Kwa hiyo amma ni kitu gani hicho, yatasaalun, wanaulizana. Aliposema Allah subhanahu wa ta'ala hapo kwamba amma ni kitu gani hicho, yatasaalun, wanaulizana, au makafiri wanaulizana kitu gani Kikuraishi. Maulizo yao na mwenendo wao wanataka kupinga kuhusiana na habari ya kiyama au kuhusiana na habari ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo wakawa wanaulizana kwa njia ya kupinga, sio kwa kutaka kujua. Kwa hiyo Sheikh rahimahullahu ta'ala anasema thumma bayyana ma yatasaalun. Sheikh anasema hivyo, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akabainisha kwa yale ambayo wanaulizana anhu, faqala, akasema anin naba'il azim alladhi hum fihi mukhtalifun, kutokana na habari kubwa, habari ambayo wao ndani yake wanatofautiana. Sheikh rahimahullahu ta'ala anasema ay anil khabari alazim, kutokana na habari kubwa, alladhi tala fihi niza'uhu, ambayo kumerefuka makindano yao, wantashara fihi khilafuhu, na khilafu yao ikawa imeenea, ala wajhi takdhib, kwa njia ya kukadhibisha, wal istibad, na njia ya kuonekana kwamba kitu hicho hakiwezekani. Wa huwa an-naba'u alladhi la yaqbalu shakk, nayo ni habari ambayo haikubali shaka, wala yadkhuluhu ar-rayb, wala shaka haiwezi kaingia ndani yake. Walakinna almukadhibun biliqa'i rabbihim, lakini wale ambao wamejikadhibisha kukutana na Mola wao, la yu'minun, hawaamini. Walau jaatuhum kullu ayatin, lau kwamba itawajia wao kila aya, hatta yarau al'adhab al'alim, mpaka waone adhabu iliyokuwa kali. Hayo ni maneno ya shekhe katika kutafsiri aya hiyo au aya hizo. Lakini kuna baadhi ya wanawachuoni wanasema anin nabai alazim ni kwamba wanasema ni habari ambayo itatokea mbele, Lakini wengine pia wanasema wal Qur'an, na wengine wanasema kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yani wametofautiana kuhusiana na hiyo habari kubwa. Wengine wanasema ni kiyama, wengine wanasema ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wengine wanasema kufufuliwa na kulipwa, na wengine wanasema maswali mbalimbali. Lakini ahlu tahqiq wanasema hizo ikhtilaf, walladhi yadhhar wallahu a'lam anna hadha min babi ikhtilaf at-tanawwu la min babi ikhtilaf at-tadad. Hizo tofauti zilizokuwepo ni ikhtilafu tu za kawaida, lakini sio za kupingana ndani yake. Fakulluha dakhilatun fi naba'il azim, mambo yote haya waliotofautiana yanaingia katika habari kubwa. Wa innaha lanaba'un azim, hakika hizo ni habari kubwa. Nubuwati Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, utume Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wal Qur'an wama fihi min akhbar, na Qur'ani na yale ambayo yako ndani yake katika akhbar, wala siyama akhbarul ghaib, na hasa hasa habari ambazo zinazokuja mbele, wama yakunu ba'da al-maut, na habari ambazo zinazokuja baada ya kufa. Kwa hiyo tunaona kwamba amma yatasaalun, ni kitu gani hawa wanaulizana? Anin naba'il azim, kutokana na habari kubwa, alladhi hum fihi yakhtalifun, habari ambayo ndani yake wao wanatofautiana. Kalla sayalamu, na wakome watajua tu. Kalla, na wakome ni kalima ya kuwakemea. Kalla, na wakome, au kalima fasl, kwamba kile kukanusha hicho kilichopita na kuthibitisha kile ambacho kinakuja mbele. Kalla, na wakome, sayalamun, watajua tu punde kidogo, watafahamu ilmu al-yaqin, watafahamu punde kidogo. Thumma kalla sayalamun, kisha na wakome au kisha watajua tu punde kidogo. Wanawachuoni wanasema kuhusiana na kalla ya kwanza na thumma kalla ya pili, wengine wanasema hiyo ni taukid katika, kwa sababu Sheikh rahimahullah ta'ala anasema kalla sayalamun, maneno ya Sheikh kwanza, sayalamuna idha nazala bihimul adhab, watajua pindi itakapowashukia wao adhabu, ma kanu bihi yukadhibun, kwa yale ambayo walikuwa wakiakadhibisha. Hatta yud'auna ila an-nari jahannama daa, mpaka watakaposukumwa katika moto kusukumwa. Wa yuqalu lahum hadhihi an-naru allati kuntum biha tukadhibun, na wataambiwa huu ndio ule moto ambao mliokuwa mkikadhibisha. Aya hiyo iko katika Suratu Tur, alladhina hum fi khawdin yal'abun yawma yud'una ila nari jahannam da'a hadhihi an-naru allati kuntum biha tukadhibun. Sasa tumeona kwamba muallif anasema adhabu ikiwashukia wao kwa yale ambayo walikuwa wakiyakadhibisha na wakasukumwa katika moto, watafahamu kipindi hicho. Lakini kuna ibara nyingine inasema thumma kalla sayalamun, kisha sivyo hivyo watafahamu punde kidogo. Sheikh anasema, baadhi ya wanachuoni wanasema hapa pana faida kwamba thumma libayan anna aljumlata athaniya ghairu aljumlati alula, ile jumla ya kwanza kalla sayalamun, hiyo ni jumla ya kwanza, Sio jumla ya pili thumma kalla sayalamun. Faljumlatu alula, na jumla ya kwanza, fi haqi almukaththibin, ipo katika haki ya wale ambao wanakadhibisha. Waljumlatu thani fi haqi almu'minin, lakini jumla ya pili ipo katika haki ya wenye kuamini. Kwa maana waumini nao pia watapata yaqini baada ya kuwa na yaqini hapa duniani, lakini kesho pia vile vile watapata ilmu yaqini, ilmu ya ziada. Duniani wana ilmu yaqini kwamba wao kweli watafufuliwa na kiyama kitakuwepo, lakini wakifika siku ya kiyama watapata ilmu yaqini zaidi. Na hawa makafiri walikuwa wakipinga hapa duniani, lakini adhabu yao itakuwa ni moto, haitokusaidia kujuta kwao. Anin naba'il azim, kutokana na habari kubwa, alladhi hum fihi mukhtalifun, habari ambayo wao ndani yake wanatofautiana. Kalla sayalamun, na wakome watafahamu. Ni kalima tumesema hiyo ni zajr wa rad wa takdhibin li da'awahu. Sivyo hivyo, kalla, sivyo hivyo. Sayalamun, watajua. Thumma kalla, kisha sivyo hivyo, sayalamun, watajua pia, punde kidogo watafahamu. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala anasema muallif, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akabainisha, thumma bayyana Allah ta'ala an-ni'ami wal adillata ad-dalata ala sidqi ma akhbarat bihi ar-rusul. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akabainisha neema na dalili ambazo zenye kujulisha juu ya ukweli wa mtume au juu ya ukweli kwa yale ambayo wameitolea maelezo mtume, waliotolea habari mtume. Thumma bayyana ta'ala an-ni'ami, kisha Allah akabainisha neema wal adillata, na dalili, ala sidqi, juu ya ukweli, ma akhbarat bihi rusul, kwa yale ambayo mitume wametoa habari. Akasema alam naj'alil arda mihada. Baada ya hayo yote kueleza hali za makafiri na makuraishi, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akaeleza pia neema na dalili mbalimbali juu ya ukweli wa mitume ambayo kwa yale ambayo wameyatolea habari. Alam naj'alil arda mihada, hivi hatukuwajalia ardhi kuwa ni tandiko? Hivi hatukuijalia ardhi kuwa ni tandiko? Alam naj'alil arda mihada, hivi hatukuijalia ardhi kuwa ni tandiko? Kwa maana tandiko tunapata masalihi mbalimbali, tunapata masalih wa kullu ma fiha salih limaashikum min awdiyatin wa min anwa'i turba. Tunapata maslahi mbalimbali na ardhi, twalala katika ardhi hiyo, tunatafuta maisha katika ardhi hiyo, na tunapata manufaa katika ardhi hiyo, tunatembea, tunafanya kila kitu. Kwa hiyo ardhi imewekwa ni sehemu ya utulivu. Alam naj'alil arda mihada, hivi hatukuwajalia ardhi kuwa ni tandiko? Waljibala autada, na majabali kuwa ni vigingi. Majabali ni yenye kushika ardhi, ardhi haitetemeki. Muallif anasema waljibala autada tumsiku al-ardha lialla tattariba bikum wa tamida. Anasema majabali yanashika ardhi, majabali yanaishika ardhi ili isitetemeke, lialla tattariba, ili isitetemeke kwenu nyinyi, watamida ay na tamil, na isipondoke au isianguke. Kwa majabali imeishika ardhi, hatukuwajalia ardhi kuwa ni tandiko. Waljibala autada, Na haya majabali kuwa ni vigingi wenye kushika nini? Wenye kushika ardhi, ili ardhi isitetemeke. Nafahamu kwamba ardhi itakapokuwa na mtetemeko, itakapogongana, kunakuwa hakuna utulivu. Leo likitokea zalazi, tetemeko kidogo, basi hakuna atakayekwenda kazini, nyumba zitaanguka, watu wataanguka, miti itaanguka, kila kitu kitaanguka. Kwa hizi ni neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea sisi, kwamba ardhi kuwa ni sehemu ya kutafuta maisha, kuwa ni tandiko twalala kwa masalih mbalimbali. Waljibala autada, na majabali pia vile vile kuwa ni vigingi vyenye kushika ardhi, kwa sababu yatakapoanguka majabali, yatakapoondoka majabali makubwa makubwa, basi ardhi haiwezi kuwa sawa, haiwezi kuwa sawa. Wa khalaqnakum azwaja, na tukawaumba nyinyi hali ya kuwa mko pea mbili, mke na mume. Azwaja tutaitafsiri kama kuwa ni hali. Wa khalaqnakum azwajan, na tukawaumba nyinyi, tukawaumbia nyinyi, au tukawaumba nyinyi, tukawaumbia nyinyi hali ya kuwa mwanamume na mwanamke, tukawaumba nyinyi hali ya kuwa ni mwanamume na mwanamke, ay dhukura wa inatha. Qala Sheikh rahimallahu ta'ala, wa khalaqnakum azwaja ay dhukuran wa inatha, wanaume na wanawake, min jinsi wahidi, kwa jinsia moja, liyaskun kullu minhuma ila al-akhar, ili astarehe kila mmoja na mwenzake. Fatakunu almawadda warahma, kutakuwa na mapenzi na upole. Watunshu anhuma dhurriya, na mtaanzisha kwa hao mwanamme na mwanamke watoto. Wa fi dhimni hadha alimtinan biladhati almankih, namna ndani yake katika neema hizi ladha ya ndoa, ladha ya ndoa ndani yake, ya starehe ndani yake, tutapata ladha ya ndoa ndani yake. Kwa hiyo wa khalaqnakum azwaja, tukawaumba nyinyi pea mbili, mke na mume. Hizo ni katika neema ambazo na dalili ambazo zenye kujulisha ukweli kabisa kwa yale ambayo waliotolea habari mitume wetu waliotangulia. Waja'alna naumakum subata, tukajalia usingizi wenu au kulala kwenu kuwa ni raha. Qala Sheikh rahimahullah ta'ala, kama nilivyosema tutakuwa tunategemea tafsiri ya Sheikh. Qala Sheikh, waja'alna naumakum subata ay rahatan lakum, tukawajalia usingizi wenu ni raha. Wa qat'an li ashghalikum, na kukata shughuli zenu. Ule usingizi unakata zile shughuli zenu, allati shughuli ambazo au usingizi ambao mata tamadat bikum adarrat biabdanikum, wakati wowote utakaporefuka utadhuru mili yenu. Yani shughuli ambazo waqata li ashghalikum, kukata shughuli zenu, allati ambazo mata tamadat bikum adarrat, wakati wote shughuli zitakaporefuka, adarrat biabdanikum, itadhuru mili yenu. Faja'ala Allahu al-laila wan-nawma, Allah akajalia usiku na kulala. Yakhsha an-nas, unawafunika watu, litaqta harakatuhum ad-darra, ili zikate au zikatike harakati zenu zenye kudhuru. Watahsulu rahatuhum nafi'a, na raha zenye manufaa zipatikane kwenu nyinyi. Kwa hiyo waja'alna naumakum subata, tukajalia usingizi wenu kuwa ni raha, rahatan bikum lakum, ni raha kwenu nyinyi. Waja'alna al-laila libasa, na tukaujalia usingizi, yani usiku, kuwa ni vazi kwenu nyinyi. Libasa, unawafunika.
Usiku utakapokuja, yakhshakum wa yakhsha al-ardha, unawafunika nyinyi na ardhi pia unaifunika ardhi. Kawaida ya usiku kiza kinapoingia, nyinyi mnakuwa kama vile mmefunikwa. Hapa utasema pia waja'alna al-laila kalibasa, unaweza kusema hivyo kwamba tumewajalia usiku kama vile nguo, kwa sababu usiku utakapokuja kila kitu hakionekana, kimefunikwa. Kwa hiyo tukaujalia usiku kalibasa, kama vile nguo tu. Waja'alna an-nahara ma'asha, lakini vile vile tukaujalia mchana huwa ni wakati wa kutafuta nini? Kutafuta maisha. Waqtul maaish, wakati wa kutafuta maisha mchana. Allah subhanahu wa ta'ala lao angefanya usiku uwe moja kwa moja, utakuwa na shida ndani yake, harakati zitapungua, huwezi kwenda kulisha wanyama ikiwa miundombinu kama hii ilikuwa hamna, kuna taa, kuna kadha, ni giza tugemia mwezi, huwezi kupeleka malisho yenu au harakati zenu, huwezi kufanya usiku. Ni lazima kuwepo usiku na mchana. Kwa mchana una neema zake, na mchana ni wakati wa kutafuta nini? Maisha. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akasema, wabanaina fawqakum, na tukajenga juu yenu,